Hamjambo wabunge wote. Mi nafikiri nitaanza moja kwa moja kuhusu sherehe ambayo ilifanyika hapa Mombasa. Hilo kongamano la ODM kukuwa hapa kuadhimisha siku miaka 20. Mimi niliona jana na tangu sherehe ianze, kweli kuna mpasuko mwingi katika ODM na ODM inaonyesha dalili ya kukufa, kwa sababu wenzetu ambao wako katika broad based government wanaendelea kushtumu kusema wenzao wenye wako opposition waende broad based government, ambapo tunaona mfurutano, kila mtu anafuta kamba kwake, na Sifuna anawaambia hiki chama hakitaanguka vile mnafikiria. Sasa tayari kuna malumbano na tunaona ODM inaendelea kudidimia. Hatuoni mtu ambaye atashika ODM mkono tena, kwa sababu mafisi wameingilia na wale mafisi wakuu ambao wameajiriwa kazi na serikali ya Mheshimiwa Samuel Ruto. Sasa changamoto ambayo inaonekana kitumbwetumbwe kinasukumana hapa, ODM imekufa. Rest in peace Mr. ODM. Jambo la pili kuhusu by election ambayo tunatarajia kuiona katika sehemu ama nyanja tofauti tofauti Kenya, haswa upande wa Western, by election inafanyika Kakamega. Imeonyesha kuwa Ruto hana nguvu. Watu wawili ambao wanalumbana kule ni TAP, DAP na chama cha Rigathi Gachagua. Na kweli nimeona Natembeya amesema yote yawezekana. Kama kweli Malala anatumiwa, unajua Malala amekuwa kama popo, hajulikani ndege wala mnyama, mara ako kwa Ruto, mara ako kwa Gachagua. Sasa ametukoroka tangu aingie hatamu apewe nafasi na Ruto, hakuna chochote alifanyia watu wa Kakamega, lakini saa hii ameingilia kukoroka, watu wakisema Panyako ndio sawa, yeye anakataa, analeta magunzi. Sasa wamemwambia Natembeya, amemwambia huo ni mwisho wako. Na hiyo ndio naona Natembeya alikuwa anasema mall kubwa. Dakika kidogo umeniambia.
Chairman, kwanza habari ya asubuhi. Mimi naomba kuongea yangu kama mwanachama saizi mwenye ana support Dr. Fred Okengo Matiang'i, the only learned politician mwenye akiongea Wakenya wanasikiza na mwenye ako na akili kamili. Na daktari aliwaambia kwamba yeye kazi yake si kugombana kwa watu kwamba atoke kuambia Ruto sijui mwizi sijui Kasongo, because that guy is learned, he knows what to speak na anaelewa kwamba whatever he speaks ni kitu anataka kujenga Kenya. So mimi nawaambia kwamba kiongozi wangu Dr. Fred Okengo Matiang'i si kiongozi wa marumbano, ni kiongozi wa akili, ni mtu anaongea na Wakenya akitumia akili. Sasa we mungoje huko akiwa juu ya gari kutusi watu ndio ujue kwamba huyo ndio kiongozi. Namba pili, nikija masuala ya ODM. ODM kwanza, juzi nilisema nashukuru kwa kusherekea miaka 20. Chama kilikuwa kimesimamishwa na Mheshimiwa hayati Raila Odinga. ODM ilikuwa ni Raila na Raila alikuwa ODM. Hawa wengine wako, hawa ni wadudu, hawawezi stahimili ile chama. Jana uliona msichana wa Raila Odinga mwenyewe ameanza kuambia kwamba mchana mko hapa, usiku mnauza chama, mchana mko hapa, usiku ni auction. Oburu amerespond, former governor Mombasa County amerespond na viongozi wengine wamerespond. Hata Orengo amewaambia kwamba bwana Ruto ndio anahitaji ODM zaidi kuliko vile ODM inawahitaji. So mimi kwa maoni yangu chama, ninaomba kusema kwamba ODM sitaki kuongea maneno yao, sababu mimi siko ODM. I used to be there since ilianzishwa the year 205 mpaka until Raila akashikana na serikali ya UDA and then nika walk out of ODM. Nikimalizia mambo ya by elections, kama kuna elections ngumu Kenya hii ni by elections, ndio kitu kinakuanga kigumu zaidi.
So mimi nilikuwa naomba kusema hivi, kiongozi wa DCP ameongea, kiongozi wa DAPK Kenya ameongea, viongozi wa UDA jana niliona. Huwezi kuja kuanza kupromise watu maji. Niliona Farouk Kibet akipromise maji. Una promise maji wakati wa by elections na mlikuwa na kiongozi hapa. Mtu wa kupromise maji ni mtu anataka kuingia saizi, lakini wewe ulikuwa kwa serikali unataka kutuambia maji. So asante sana chairman, hayo ndio maoni yangu.
Asanteni sana wabunge wa Liberty, kwa pamoja, habari ya asubuhi. Mimi nataka kuongelelea uongozi ulioko na wale waliojiunga. Uongozi ulioko kila mtu analia, lakini nitaongelelea juu ya ODM mwanzo. ODM as a party, wakati wote ukiwa uko kwenye safari lazima ujipange, unajua unaenda wapi. Lakini serikali nayo, uzani wa ODM ni uzani mzito. ODM haiwezi bebwa na serikali, hiyo ukae ukijua. ODM kubebwa na serikali eti useme tutaenda nayo mpaka 27 ni urongo. Hata saa hii tayari nyufa zimetokezea ya kwamba ODM haiko ndani ya serikali, lakini bado wengine wanasema ODM iko ndani ya serikali. Ni wale wachache wanaonufaika, lakini wengine wote wako nje ya serikali kama ilivyoanza mwanzo. ODM ni mama wa wengi. Tukiongea ODM tunaongea national wide, hatuongei Pwani, hatuongei Kisumu. Ukisema ina wenyewe pia wakosea, manake ODM ni ya kila Mkenya, imejumuisha ndani kila Mkenya. Sasa leo utasikia mtu anakwambia tutafanya huko Kisumu, tutafanya huko. Hapana, si Pwani, si Kisumu, lakini lazima watu waungane. Na cha muhimu kabisa kwa ODM ni kutafuta uongozi. Tuwachane na hii story ya kubahatisha bahatisha eti oh, William Ruto atatubeba, William Ruto atatupeleka hivi. Hakuna. William Ruto my friend hawezi tubeba. William Ruto yuko na fikra zake, na nataka niwaambie leo fikra za William Ruto ni kuvuka na dau, aliache pale boti, achukue chopa aende. Sawa bana, mbinu yake kamili. Yule jamaa mlango uko hapa, pande ile ya nyuma kuna bahari, kuna speedboat, anaingia speedboat, anaenda ng'ambo ingine. Wea, yule jamaa ni mwerevu. Hii step wacha. Na mimi nawaona wana ODM wale waliobebwa ni wale wa kutaka msosi. Ukibebwa wewe kawaida huwezi jitafutia. Wewe unashtuka mzee ameaga, una wasiwasi, huwezi kutafuta kura wewe mwenyewe. Sasa ni upige mdomo, uruke juu, uruke chini. Wewe umeachiwa boma, mzee ameaga. Kwa nini usitetei hawa ndugu zako? Mbona leo wataka fulani aje abebe hii mzigo? Ati kuna baba mdogo pale, babako mdogo yupi? Wewe ndo kijana mkubwa. Angalia haya maneno. Sasa leo wanakumbatia William Ruto, hatutoki kwa broad base. Wewe wacha wa mambo yako, wacha hayo maneno, eti wewe hutoki pale, ni kwako hapo, wafukuzwa wakati wote, nyumba ya kupanga bro. Yule jamaa yuko na watoto wake na hawezi kupatia wewe mkate kabla ya watoto hawajakula. Wachana na huyo bro, uko kando, jengeni nyumba pamoja, muendelee. Narudi kwa William Samoei Ruto mwenyewe. William Samoei Ruto kila siku anatupanga, kila siku yatupanga. Akienda Kwale, mnajua masoko, naleta masoko yote hapa. Akifika pande ile, nimeanzisha hiyo barabara, mnaona hiyo barabara Lamu ipo ati inaanza kazi kesho. Sasa hii mipango yote ya kila uchao ulianza nyuma, kila uchao unapanga ukipangua. Ndugu yangu, hawa Wakenya unawapeleka wapi? Maanake watupangia daily. Saa hii tukienda Maosi twaona mambo yalivyo.
Shuleni twaona mambo yalivyo, wanasoma hivyo hivyo. Wewe watunyang'anya brother, hii maneno tuache. Hakuna kitu chenye umesema kimefaulu isipokuwa ile mijengo yako mirefu ile. Sasa ufikirie wewe kama kiongozi hapo ulipo, hawa walala hoi ambao unawafikiria hapa watatoa wapi milioni 1 ya kununua hizo nyumba zako unazozijenga? Ghafla deposit atatoa wapi? Ni ngumu. Kwa hivyo mimi kwa upande wangu napeana kipaza sauti, serikali ya William Samoei Ruto igeuze mipango. Kama ni hivi, hatuendi na wewe bro. Kwaheri.
Nchi ya mjamboni. Majina naitwa Collins. Kuna ndugu yangu hapa amesema Ruto amefanya maendeleo kuliko Kibaki. Sijui yuko wapi. Inafaa saa kuwa ako Tanzania na Mama Samia kae huko. Huyo ni kama amejisahau kidogo. Mimi mwenyewe niko na uchungu wakati wa hata nikilinganisha serikali ya Uhuru Kenyatta na Ruto, Uhuru was the best. Hiyo tuambiane ukweli. Uhuru, ukiangalia wakati wa Uhuru, mimi mwenyewe nasema na uchungu. Kwa nini? Wakati mimi ni mzazi kama nyinyi. Wakati wa Uhuru wa mama alikuwa anaenda anajifungua bure, hata shilingi moja utoi. Mke wangu alienda akapelekwa anataka kufanya CS, lakini daktari akaniambia, bana wewe tuli, kitu ya maana wewe tafanya vipi? Tafuta gari ya kupeleka mama nyumba. Mama alijifungua bure, sikutoa hata shilingi moja. Ilikuwa inaitwa Linda Mama, ni ukweli, Linda Mama. Saa hii mnaambiwa SHA inafanya, SHA inafanya, SHA. Wacha uongo bwana. Nani huyo ameenda hospitali SHA inafanya? Tuambie nani huyo ameenda hospitali SHA inafanya? SHA haifanyi. Haifanyi. Si mimi nimeenda, haifanyi. Sawa? Kwa hivyo ni sawa. Ni sawa. Okay. Ni sawa. Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa. Alafu nimesikia mkisema chama ya ODM inaenda kugawanyika. Hakuna chama inaenda kugawanyika hapa. Nawaambia ukweli. Take it to the nearest bank. Hakuna chama inaenda kugawanyika. Babu Owino, kuna mwenzangu ametaja Babu Owino. Yule kijana ako good. Kuna Sifuna, wale ni vijana wa baba wako ngangari. Kuna Winnie Odinga, mtoto ambaye amekuwa akitembea na baba hapa na hapa. Msichana ako vizuri. Kuna Orengo, mtu asiongelee hata Orengo, achane na Orengo. Orengo ako fiti, ako sawa kabisa. Na hapa Mombasa tuko na Hassan Joho. Joho ndio ako sawa. Ikifika 27 unajua hii ni karata. Yeye baba ndiye alimweka pale. Wako na hesabu, hao ni vijana wa baba wale. Ikifika 27 atabadilika, mambo itakuwa sawa. Tuache wasiwasi. Na kitu kingine nataka kusema, Wakenya tudumishe tu amani. Sina lingine, asante.
Kwa point nitaanzia masuala ya ODM. Unajua chama siasa saa zingine ziko very funny. Yaani ODM ndo inaumizwa, lakini wafuasi wa Wamunyoro ndo wanaumia. Huoni hiyo kitu inakuingia akilini? Yaani ODM ndo imeingizwa, inaingiliwa masuala ya ODM, wafuasi wa Wamunyoro ndo wanakasirika, wanataka kuwapangia watu wa ODM. Inaingia kukichana hiyo kweli. Wao ndo wanauma zaidi wa wale waanzilishi wa ODM. Mwanzo kabisa tuanze ODM. Wale wanabweka ni akina nani? Tuanze mwanzo. Kama mwanzilishi wa ODM, live member ODM akizungumza ndio nitashtuka naye matamshi anasema. Lakini tuangalie watu wanabweka wakina Orengo. Orengo alitoka wapi? Orengo wakati ODM ikiundwa, Orengo hakukuwa. Orengo alikuja 2007 kuja kuomba nafasi Raila. Tena by election na nini nomination akabwagwa na kijana mdogo Steve Mwanga. So yule mtu hana impact yote kwa chama cha ODM. Alibwagwa kwa nomination ya ODM na Steve Mwanga, ndio Raila akamwona imani, akadisqualify Mwanga akampatia nafasi, ndio akakuwa mbunge. Twende kwa Sifuna. Sifuna ni mtu alianza ubunge Kanduyi. Kanduyi eneo bunge na kupiga kura almost zaidi ya 100,000. Alipata kura ngapi kwa ubunge? Kura 370. Raila akamwonea huruma akampeleka Nairobi akampatia Senate. Hivyo hivyo akabwagwa na Sakaja. So hawa ni watu wanaongea masuala ya ODM. Hawa si watu wa kuzungumzia masuala ya ODM. William Ruto ni founder member wa ODM na yuko na haki zote kuingilia ODM vile inaendeshwa. Yuko sawa kabisa. Kwa nini yuko sawa? Juzi wewe mwenyewe uliona, kuna vitu mpaka wewe mwenyewe ujiulize. Sijui ilikuwa coincidence ama ni vipi? Ile keki ya ODM ilikuwa kala gani?
Na ile suti yake, ile kaunda yake ilikuwa kala gani? Inakuashiria nini? Huyu ndio mwenye hii chama. So nyinyi mtabweka, wale wanabweka ni watoke kwa chama, chama ibaki pale imara. ODM ni chama inapigania wananchi. William Ruto anapigania wananchi. Sababu sasa nikiangalia track record ya William Ruto siwezi linganisha na rais yoyote. Siwezi linganisha na rais yoyote. Hata Kibaki siwezi linganisha na track record ya William Ruto. Kama unaamini Kibaki alifanya kazi, niambie tu project moja yenye Kibaki alikufanyia kama wewe mkazi wa Mombasa yenye unakumbuka mpaka sasa hivi. Mimi nitakwambia tano zenye William Ruto amefanya hapa Mombasa. Kwa miaka 2 William Ruto amefanya more than 10 years wenye Mwai Kibaki alifanya. Niambie kama ni porojo. Project moja tu yenye Kibaki alifanyia watu wa Mombasa, mimi nitakupatia project tano zenye William Ruto amefanyia watu wa Mombasa. Ndio uje uniambie kwamba Kibaki was better than William Ruto. William Ruto anahakikisha maendeleo inaenda kila eneo, na hiyo ndio sababu moja sijutii kumpigia William Ruto kura, wala sioni kitu ya kunizuia kumpigia William Ruto kura. William Ruto ni rais mpaka 2032 unless Mungu amchukue, lakini yeye ndio rais mpaka 2032. Masuala ya by election, by election inakuja, lakini wajua upinzani tayari imeingia na mchecheto. Mimi nilikuwa najua hii by election yote Malava ndo serikali inaweza. Nilikuwa najua Panyako atapigiwa sio kwa sababu ya chama, lakini sababu yeye anapendwa na watu. Lakini sasa hivi vile inaenda ile hata ile Malava huenda serikali ikachukua. Kwa nini serikali itachukua? Sasa hivi ukiona DCP na DAP, Malala na nani na Natembeya wameweza kuzozana, lakini serikali iko united. So pale ile kura huenda ikagawanyikana kwa manufaa ya serikali ya UDA. Tukija mbele, huyu Gachagua ni nani mbele? Gachagua ni nani mbele? Si mpigaji kura mbele, hasimamishi mtu mbele, ye mwenyewe hasimami, so analalamika nini kuzuia kwenda mbele? Pia si kwao, analalamika nini? Na isitoshe wewe umesema hapa ni kwetu Kingpin, mimi ndo Kingpin. Kingpin unalalamika kwako kweli? Wewe ni Kingpin unalalamika kwa watu wamevamia bomangu. Eh? Hiyo ni kitu inaenda akilini kweli? Ni Kingpin pale mbele, lakini unalalamika kwa watu wamevamia, wanataka wananizuia kuja kwa, inaenda akilini. Hao watu tayari washa sense defeat na serikali iko imara, chairman.